Mambo vipi? Nadhani kiafya uko fresh. Karibu sana katika channel yako Jifunze Ufundi Machuzi Electronic Service. Vile vile unaweza kutupata kwenye WhatsApp kwa namba zetu hapo chini utaziona. Unaweza kutupata pia kwenye Facebook kama Jifunze Ufundi. Unaweza kutusearch kwa neno hilo hapo, basi unaweza kutupata ukapata kujua vitu vingi zaidi kutengeneza. Leo tumekuletea speaker. Unapata na speaker, tumeleta speaker hizi, jinsi ya kuzitengeneza speaker. Samahani, I'm sorry. Jinsi ya kujua speaker upimaji wake, jinsi ya kutengeneza. Jinsi ya kutengeneza tutaleta siku nyingine. Usisahau kuendelea kutazama video zetu za Machuzi TV. Utajua jinsi gani ya kutengeneza speaker. Leo tumeleta jinsi ya kuzipima, kujua mbovu na nzima, na ndani je kuna kitu gani. Hata hii speaker inaweza kaongea. Basi fuatilia video yetu mwanzo mpaka mwisho ili upate mengi zaidi.
Ndugu mfuatiliaji wa video zetu, usisahau kulike na kusubscribe. Ikiwa ndo kwanza mara ya kwanza kutazama video zetu, basi usisahau kusubscribe na kulike. Ikiwa ndo mfuatiliaji video zetu, basi unatakiwa ulike video yetu hii ili unatupa moyo kutengeneza video nzuri zaidi na kukuletea. Chacho kutengeneza channel yetu ni kuwafundisha vijana ufundi, maana ufundi ni rasilimali ambayo haizeeki. Ndo chacho kutengeneza channel yetu ni kuamua vijana katika maisha magumu na kujiajiri wenyewe wao. Ndio sababu ya kutengeneza channel hii ya Jifunze Ufundi Machuzi Electronic Service. Na vile vile ukitaka kusearch kwenye mtandao naandika tu Machuzi TV au Jifunze Ufundi. Endelea kutazama video yetu mwanzo mpaka mwisho.
Haya, karibu tena katika channel yetu ya MTZ. Leo sasa hapa tachukua mita kama spika zetu, je, spika hii nzima au mbovu? Mita yetu ni hii hapa. Tutakasema kupimia omzi ambayo ndo hii. Kama unaona alama diode hiyo, hiyo sema kupimia omzi. Tutaweka hapo. Hapo ni sehemu ya kupimia omzi. Tutachukua spika yetu ambayo hii, tutaipima ndugu mtazamaji, ili tujue kama nzima au mbovu hii spika yetu. Tutachukua zetu ambazo ndo hizi. Utatazama hapo spika inavyopima. Hiyo unaiona inaonekana nzima, madhali imepima omzi 3, lakini spika yetu omzi 4, imepungua omzi kidogo. Na hii nyingine tutaipima ambayo ipo hapa, ili tuione spika yetu tunapimaje, spika nzima ikoje. Sasa kama hii spika yetu imepima omzi 9, hii itakuwa ni nzima, madhali imepima omzi 9. Kama unapata kuiona, hii itakuwa ni nzima, madhali imepima omzi 9. Spika yetu hii haijapima kitu, spika yetu hii ni mbovu, madhali haijaonyesha dalili yoyote, mbovu, imekufa. Itabidi spika hii ni omzi 8 kama unapata kuona ndugu mtazamaji, lakini haikupima kitu. Spika hii imekufa. Spika ndani yake na nini? Spika ndani yake ni coil, ni waya ambao umezungushwa ndio spika yenyewe. Tuifungua ndani spika yetu ili tuione ndani kuna kitu gani. Tunaweza kuifungua ndani spika yetu. Leo tutaifungua tu bali tufungue kwa utaratibu wa leo. Nyingine tufundishe jinsi ya kufungua spika kwa utaratibu zaidi. Leo tutaichana chana tu na tuchana hii ndio bora. Tuweke ndani yetu kuna waya. Kama hii ilikuwa inashafumuka, kuna waya ambao ndio huu. Unapata kuona waya huu unakuwa umezongwa round. Ya kutoka uzuri hii kwa sababu utashaungua alikuwa. Kuna waya umeganda kule ndani kule kule. Huo inakuwa ni coil inaitwa. Huwa inakuwa imezungushwa humu round. Sasa tufungue hii bora ili tupate hiyo nzuri. Coil yenyewe ndio hii, baada ya kufungua speaker yetu ambayo ndio hii. Hii speaker haikuungua, lakini coil ilikuwa imekata njiani.
Unaona coil yetu hii? Sasa hii ndio coil ya speaker ambayo tunafanya speaker yetu iseme kwa kutumia haya magamba yake. Fuatilia video zetu za MTZ Machuzi Electronic Service. Tutaonyesha jinsi ya kusuka speaker na mpaka kama imeharibika magamba yote yamevunjika, jinsi ya kuweka magamba na kuweka coil nyingine. Karibu sana katika channel yetu ya MTZ Machuzi Electronic Service. Usisahau kulike na kusubscribe na kusambaza video zetu na kuwaruhusiani kushare video, kusambaza kwa watu wengine, unaruhusiwa kusambaza video zetu.